Mimi
For me,
hata mama aliposema mwanangu matumbo yameoza,
when the mother said the intestines of the child were rotten,
niliomba nikiwa na hakika Mungu anaweza,
I prayed being certain God is able,
maana ni shahidi anaweza.
because I bear witness is able.
Nina mwana aliugua ukambi 1992.
I have a child who succumbed to measles.
Town hiyo ya ukambi hiyo ilifagia watoto Malindi mwaka huo wa missionary huo.
That plague of measles killed so many children in Malindi. Okay.
Vilio, ukambi, ukambi ulikuwa tisho kubwa sana.
Cries around. Measles. Measles. It was a great threat.
Ukambi ulikuwa tisho kubwa sana.
Measles was a great threat.
Na mwaka wa 92 ulikuja kwa nguvu nyingi Kenya hii
In 1992, it came with a lot of force to the entire country, Kenya.
na dunia nzima, ulikuwa tisho kubwa huo ugonjwa.
And the whole world, it was a great plague.
Vilio vilikuja vingi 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 Mariakani, lakini Malindi mmoja amefelewa na watoto wake wawili kwa siku moja.
Cries came in plenty. Mariakani, but Malindi, 1, 2 children died in a day.
Yule ni wangapi?
One more than that.
Ulikuwa tisho ugonjwa.
It was a great threat.
Ukaja nyumbani kwangu nako ulivuma hata hapa Mariakani hapa.
It came to my home too. It was so pronounced in Mariakani right here.
Watoto wangu walipitia chupuchupu, lakini
My children escaped narrowly, but one of them, called James.
mmoja anaitwa James. Ndio mimi hati nimeoza sijui wapi.
That's why I bear witness.
Nina ushahidi, mtu wa nne yuko huja hata palipooza pakapona.
The fourth person is there, will come where it's rotten to be healed.
Huyo mwana alikuwa ameanza kutembea huyo,
The child was starting to walk.
akaja akashikwa na ukambi,
He was attacked by measles. Measles.
alirudi zero.
He went back to zero square.
Hii nywele iling'oka hii.
All the hair was rooted out.
Hii nywele kumbe hung'oka na ukambi, akarudi kipara kabisa.
He was bald-headed.
Huku umevamia kwa Pastor Pascal kule, hata mwenzangu ameenda huko, hata mtoto akawa ameaga huko.
It attacked Pastor Pascal's place. My partner had gone there. The child had passed away.
Mimi nimebaki na huyo James hapo, ananuka harufu ya kuoza.
I remained with James. He was stinking in odors.
Hii tovu hii imekuwa nyeusi kama makaa hapa, alama ya kuonyesha huko ndani matumbo yameoza kweli, maana akipumua ni kuoza kwenyewe.
The navel here was dark like charcoal. The mark to show inside, the intestines were rotten. Because when it's breathing, it's so odorous.
Amerudi sasa kutembea hakuna tena,
He has gone back. He could not walk more than that.
nywele zimeng'oka zote.
The hair is rooted out, all of it.
Nilienda kwa mama mwanzilishi siku moja, nikamwambia mama, mtoto pale imefika, ni maombi yako tu.
I went to the founder mother one day and told her. I told her, Mama, to that point, it's all your prayers here.
Wiki nzima haonji kitu,
The whole week you could not test anything.
unafanya kushika hivi ndio utie kijiko cha maziwa.
You hold the mouth forcefully and dip a spoon of milk.
Mama mwanzilishi akaniambia, Rimba, Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno la Kristo.
The founder mother told me, Rimba, Jesus said, one won't live by bread, but by the word of Christ.
Twaishi maana Mungu alisema tuishi.
We live because God said we live.
Kwa hivyo msingoje amemeza maziwa glasi nzima ndio mseme ha.
So don't wait. He has taken the whole glass of milk and say, okay.
Enda nyumbani umwambie mwenzako kama ni wetu ataishi, na kama si wetu haya Mungu amua.
Go home and tell your partner. If it's ours, he'll live. If it's not ours, go to judge.
Basi nasi tukafa ganzi.
So we were numb from there.
Usiku huo wa manane, mtoto harufu ya kuoza ananuka.
That night, midnight, the child, he was smelling and stinky.
Mwenzangu ameenda kwa jirani.
My partner had gone to the neighbor.
Vita!
But when you look around truly,
Hata ukiangalia hivi hapa tumboni hapa kwenye utovu tovu hapa kuna duara la pamekuwa peusi, kuonyesha huko ndani ni kuoza kutupu.
the navels area here, there's a dark circle showing inside it's rotten.
Lakini tumepewa neno na mama mwanzilishi, mwanadamu haishi kwa mkate ila kwa neno la Kristo.
But we've been given the word by the founder mother. A man doesn't live by bread, but the word of Christ.
Tukaamini hilo.
We believe in that.
Haleluya.
Hallelujah.
Wiki nzima haonji kitu, lakini kwa neno la mama mwanzilishi, semeni kama ni wetu atakaa.
The whole week he could not eat anything. But by the word of the founder mother, say if his hours he'll recover.
Na mtoto alipoamka asubuhi hiyo
And when the child woke up that morning, he started opening up the eyes.
akaanza kufungua macho. Haleluya.
Hallelujah.
Akaanza kufungua macho.
He started opening up the eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ananuka kuoza.
He was thinking when he was breathing out.
Sasa unawaza huko ndani ya tumbo huko kukoje hata kuoza huko kunanuka hivi, kuonyesha ni vidonda vitupu huko ndani.
Now you think, what about the stomach inside? How is it? Showing it's full of wounds inside the tomb.
Lakini Mungu wa mtu wa nne akaja kwa mwana huyo.
But God off. The fourth one came to that child.
Tulidhani hata kuwa mrefu, maana zile cells za kukuza mtu naona zilikuwa zimekufa.
We thought he'll never grow tall. Because I think the cells could not multiply.
Maana alikuwa ameanza kutembea, alirudi kabisa kiwete, nywele zimeng'oka zote.
Because he was starting to walk, the hair had rooted out.
Lakini Mungu wa mwanzilishi,
But God of the founder,
baada ya mawiki akaanza kuinuka tena, kujaribu kutembea tena.
after a number of weeks, he started growing up again, trying to walk and struggling to walk.
Na alikuwa anatembea, lakini amekuwa kilema kwa sababu ya ukambi.
And he used to walk earlier, but is now kind of crippled because of the measles.
Kwa maombi ya missionary aliomba hapa.
By the prayers of missionary,
Mwaka huo missionary aliomba hapa, baba yetu wa imani, Mungu atuokoe na tauni ya ukambi.
that year our founder father prayed, God to save us from the plague of measles.
Mungu atuokoe na tauni ya ukambi dunia nzima.
God to save us from the plague of measles. The whole world.
Hata leo utaona ukambi leo.
Even today, should you see measles today?
Je, mwausikia tena duniani hapa ukambi?
Do you hear the measles anywhere in the world?
Hasa ukambi, hata ukija ni kama mwili moto kidogo tu.
Measles especially. When it comes like fever, then it goes away.
Kwa maombi hayo ya baba missionary, Bwana atuokoe na tauni ya ukambi kutoka mwaka huo mpaka kesho.
By the prayers of our founder father, the Lord to save us from the plague of measles.
Maombi ya mwenye haki.
Measles cases. The prayers of the righteous.
Hakuomba kwa waongofu tu, aliomba dunia nzima.
Not only he prayed for the whole world.
Na kwa kweli ukiangalia hautajitwaje.
And truly, when you look around, no measles anymore.
Maombi Mungu wetu anafanya kazi.
Prayers by our prayer.
Yule mwana yule nilidhani hatakuwa,
That child, I thought he could not grow.
amekuwa mrefu hata karibu kunipita.
He is even taller than me.
Tanaona amenipita.
I think he has surpassed my height.
Mtu wa nne akaja,
The fourth person came.
na ndio akapewa akili nyingi.
Then he was given a lot of knowledge.
Haleluya!
Hallelujah.